Urusi imesema bomu lililolipuka kwenye gari limesababisha uharibifu kwenye daraja Crimea. Korea Kaskazini yatetea uamuzi wake wa majaribio ya makombora. Na Umoja wa Mataifa wasema mataifa masikini yanahitaji fedha za kukabiliana na ongezeko la joto. Habari kamili. Kharkiv. Mamlaka ya Urusi imesema leo Jumamosi kwamba bomu lililokuwa kwenye lori lililipuka limesababisha uharibifu mkubwa kwenye daraja ambalo linaunganisha eneo la Crimea na Urusi. Kamati ya kitaifa ya kupambana na ugaidi ya Urusi imesema mlipuko wa bomu kwenye lori hilo ulisababisha mabehewa ya treni saba yaliyokuwa yamebeba mafuta kuwaka moto na kusababisha uharibifu katika sehemu mbili za daraja hilo. Rasi ya Crimea ni eneo la kimkakati kwa Urusi katika kuendeleza kile inachokiita operesheni zake za kijeshi nchini Ukraini, na endapo daraja hilo halitaweza kufanya kazi ni kwamba itakuwa ni changamoto kwa Urusi kuendeleza ugavi wa kijeshi katika operesheni zake. Urusi ilipoyateka maeneo ya kaskazini muda mfupi baada ya uvamizi wake Ukraine na kuweka njia ya ugavi kupitia bahari ya Azov, bado Ukraine inaendeleza mapambano kurudisha umiliki wake kwenye ardhi hiyo. Seoul. Korea Kaskazini siku ya Jumamosi imetetea mfululizo wake wa majaribio ya makombora kama njia halali ya kukabiliana na vitisho vya kijeshi dhidi ya Marekani. Taifa hilo la kikomunisti limefanya majaribio sita ya kurusha makombora yake chini ya wiki 2, mawili ya mwisho yakifanyika siku ya Alhamisi. Katikati ya jaribio lake la siku ya Jumanne ilirusha kombora la masafa ya kati kuelekea katika anga la Japani na kusababisha taharuki miongoni mwa watu. Shirika la usafiri wa anga la Korea Kaskazini limesema uzinduzi wa majaribio ya makombora ni hatua ya kawaida na ipo kwenye utaratibu kwa ajili ya kulinda na kuimarisha usalama wa taifa hilo na amani ya kikanda kutokana na vitisho vya moja kwa moja vya jeshi la Marekani ambavyo vimedumu kwa zaidi ya nusu karne. Siku ya Ijumaa, Marekani iliweka mbinyo wa vikwazo kwa makampuni ya watu binafsi kutoka barani Asia wanaoshukiwa kuiunga mkono Pyongyang.